Karibu kwenye chaneli yetu ya Afya Yako Elimika. Leo tunaenda kuangazia maada moja nyeti sana, lakini ni ya muhimu sana kwa kila mtu. Mada yetu leo inaenda kuhusiana na magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa au kwa ufupi yanaitwa STI. Ni magonjwa ambayo huwa yanaambukiza sehemu za siri na kusababisha dalili ambazo sio za kawaida kwa mtu, aidha wa kike au wa kiume, sehemu za siri. Ambatana na mimi ili tuangalie mwanzo hadi mwisho jinsi ambavyo magonjwa haya yanaambukizwa, dalili zake, lakini pia na mambo mengine mengi usiyoyajua kuhusu magonjwa haya ya zinaa. Magonjwa ya zinaa yanaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kufanya tendo la ndoa lisilo salama, yaani kufanya ngono zembe. Tunapozungumza ngono zembe, haishii tu kuto kutumia kondomu wakati wa tendo, inaenda mbali zaidi hadi kugusa wale watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya mdomo, mapenzi ya njia ya haja kubwa, lakini pia watu ambao wanashika au kugusa majimaji ya mtu ambaye tayari ana magonjwa ya zinaa. Tuingie tuangalie dalili za magonjwa ya zinaa. Dalili kubwa za magonjwa ya zinaa ni kama ifuatavyo. Namba moja ni kupata maumivu makali wakati wa kukojoa. Namba mbili ni kupata miwasho sehemu za siri, aidha kwa nje au kwa ndani. Namba tatu ni kupata vidonda, malengelenge au vipele sehemu za siri. Namba nne ni kupata uchafu na kuwa unatoka sehemu za siri. Lakini pia kwa wanawake inaongezeka dalili kubwa nyingine ya kupata harufu kali, aidha wakati wa tendo la ndoa, baada ya tendo la ndoa au kawaida tu akiwa hafanyi tendo la ndoa, anakuwa anapata harufu kali sana ambayo haivumiliki. Magonjwa ya zinaa siyo magonjwa ya kuchukulia poa. Ni magonjwa ambayo yana madhara makubwa kama vile kukusababishia utasa wa kudumu. Kama ni mwanaume unakuwa hauna uwezo wa kumbebesha mimba mwanamke, na kama mwanamke unakuwa hauna uwezo wa kubeba ujauzito. Lakini pia yanaweza kusababisha ukawa kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata magonjwa kama ukimwi au kuongezeka kwa magonjwa mengine ya zinaa. Yaani ugonjwa mmoja wa zinaa unapoupata unakuweka kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa mwingine wa zinaa. Namna ya kujikinga na magonjwa ya zinaa ni pamoja na kutumia kinga wakati wa tendo, kuwa mwaminifu kwa mwenza wako, lakini pia kujenga tabia ya kupima mara kwa mara, kwa sababu yapo magonjwa ya zinaa ambayo yakiingia mwilini mwako yanaweza kukaa kimya, yakikushambulia kimya kimya kwa muda mrefu. Magonjwa kama kaswende yanaweza kukaa mwilini mwako bila dalili mpaka miezi 6 na muda mwingine yanaweza kwenda mpaka miaka 20. Wakati huo yamesha kumaliza kabisa uwezo wa kuzaa. Sasa ukiona una dalili mojawapo ya magonjwa ya zinaa kama nilivyozitaja hapo juu, tafadhali na kuomba ufike hospitali ili uweze kupatiwa matibabu kuepuka madhara makubwa ya magonjwa ya zinaa. Na kama una swali lolote juu ya magonjwa ya zinaa, ninaomba uniandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitapita nitazisoma na nitakujibu na kukushauri juu ya swali lako utakalokuwa umeuliza. Na kwa kusema hivyo, ninakuomba usubscribe kwenye hii channel ili uendelee kujifunza kila mara ninapotoa video, kwa sababu natumia lugha rahisi ili kila mtu aweze kuelewa.